Amesema Anas mtoto wa Malik, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, kana almuslimuna, walikuwa Waislamu, yani walikuwa watu wema kabla yetu sisi. Idha dakhala Shaabanu, pindi unapoingia huu mwezi wa Shaaban, inkabu ala almasahifi faqarauha, wanajilazimisha kuichukua na kuikusanya misahafu, lengo wasome Qur'ani ndani ya misahafu hiyo. Wa akhraju zakata amwalihim, na wanatoa zaka za mali zao. Lengo ni nini? Taqwiyatan lidhaifi walmiskini ala siyami fi Ramadhana, lengo ni kuwapa nguvu wale ambao kwamba wanaofunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu yangu, nikwambie kitu. Wewe ndani ya mwezi wa Ramadhani mke wako amekuandalia iftari aina nne ama iftari aina tano. Umekaa, pana biriani, pana wali mweupe, pana sambusa za nyama, pana katlesi yani kababu. Ukiangalia ile meza yako umeichafua kwa kila aina ya vyakula. Je, umewahi kujiuliza siku moja wewe ukiwa umekalia meza hiyo, kuna maskini, kuna mjane, kuna yatima? Allahu akbar, Allahu akbar, kuna adhiniwa, anafungua kwa tende au maji, lakini hajui kwenye meza yake atakula kitu gani kwa wakati huo. Je, ushawahi kufikiria na kujiandaa yule jirani yangu ambaye yuko na yatima, yule jirani yangu ambaye ni mjane, ushawahi kumfikiria kwamba Ramadhani inapoingia watakiwa umpe mzigo wa vyakula na umwezeshe kidogo, ili akiwa anafunga Ramadhani awe na nguvu, asiwe na wasiwasi, akijua nafunga lakini riziki ipo ndani ya nyumba. Ushawahi kulifikiria hilo? Lakini leo tunakula mpaka tunaweka kwenye mapipa ya taka, mazbala, watu wanakwenda kutupa shekhe, uonekane una fedha nyingi wakati kuna ndugu yako analala njaa. Katika maandalizi ya mwezi wa Ramadhani unatakiwa hili jambo uliweke kwenye maandalizi yako, umfikirie maskini na mjane na yatima, umpe chochote angalau Ramadhani afunge akiwa na nguvu. Haya ndiyo mambo ya watu wema walikuwa wakiyafanya. Maneno ya Anas bin Malik, nenda kwenye kitabu Lataiful Maarif Libni Rajab ukurasa 135, hayo maneno.